Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kwa Waislamu, wale wasiokuwa Waislamu, habari yenu, mnaendelea salama? Mama, leo nilikuwa na siku sitoi video, mlikuwa hamuoni na posti kwenye Facebook, kwenye any media, sababu nilikuwa nina tatizo la mamangu alifariki. Yeah, my mother, she was passed away. I think it was last week. Yeah, but na appreciate sababu kila kitu Mungu ndo anakuwa amekipanga. Sisi hatuna uwezo, mwenye ujanja ni Allah. Yeah, kitu kikubwa ni mwisho mwema na kumsomea dua. Sikujaliwa kufanya kilio sababu sikupenda matatizo. Baadhi ya vilio hapa South Africa, ndugu zangu, panapitia mitihani mingi sana. Watu wanasutana, watu wanapigana, watu wanazungumziana uongo, watu wanarekodiana mavideo, I don't know. Yani mambo I don't know is a difficult. Na ndiye maana sikupendelea kuweka kilio sababu niliona mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mimi ni mtu wa watu. Na watu wangelikuwa wengi, labda pangelikuwa matatizo. Baadhi ya watu wanakwenda vilioni, hawaendi kwa imani sababu ya kupata uchungu wa mawaidha kwa wale waliofariki, bali wanakwenda kwa sababu ya kusutana, wanakwenda kwa sababu ya kuteta, wanakwenda kwa sababu ya kupigana. Sababu mimi najua kilioni kwenda ni kumsomea dua aliyefariki, ndiye najua ndiye kitu cha maana hicho, kumsomea dua, kukaa kimya, kushauriana kheri. Lakini unakuta baadhi ya watu wanakwenda vilioni, watu wanapigana, watu wanasutana. Mambo ni mengi sana kwenye vilio vya Waswahili, pia hata wasiko Waswahili. Dalili za kiama, mambo ni mengi sana. Sasa ndiye maana nikaona nikiweka kilio, unajikuta sometimes mnampatisha dhambi hata aliyefariki. Ndiyo maana nikasema ule atajaliwa kuja kunihani aje, akujaliwa basi alhamdulillah, mashallah, kikubwa ni mwisho mwema. Na nashukuru kwa wale ambao walijaliwa kuja kunihani, asanteni, na wale hawakujaliwa, sababu kila kitu chote ni majaliwa, hakuna hata lawama. Ya, hakuna hata lawama kwa kweli ndugu zangu. Yaani kama tu umejaliwa kusikia, msomee mamangu dua, maisha yaendelee, sababu sote tunawapenda mama zetu wale waliotangulia.